Maelekezo yangu kwa maafisa tarafa, mpo humu ndani? Maafisa tarafa mpo? Mko wapi? Na tumepata afisa tarafa mpya wa Bukwimba bana. Nyosha mkono watu wa kuona. Anaitwa Chacha. Ni afisa tarafa mpya yuko pale tarafa ya Bukwimba. Ndugu zangu, niwaombe maafisa tarafa, nendeni mkasimamie watendaji wa kata na vijiji. Hakikisheni wanafanya mikutano ya hadhara kuelezea nini kimefanyika na serikali ya awamu ya sita. Na nitahitaji kupata feedback. Kila mtendaji wa kata aniambie amefanya mikutano mingapi ya kusikiliza kero, kutatua kero, lakini kuambia wananchi nini serikali imefanya. Kila wiki niletewe ripoti hiyo. Maafisa tarafa, hiyo ndo kazi na wao. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, mimi niwaombe ndugu zangu, wanasema raha ya mechi, labda kule pwani tuna lugha yetu, raha ya mechi, katibu tawala utanong'oneza mkurugenzi. Raha ya mechi ndugu zangu, bao. Sasa inawezekana Kisukuma huku ni tabu kidogo. Sisi kule pwani tunasema tu raha ya mechi bao. Tunapokwenda huko mbele, chama ndio maana kipo hapa na serikali tuko hapa. Tunaomba tucheze kama timu kuhakikisha tunapata ushindi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti na watendaji wetu hawa wa halmashauri, naamini sote tunazungumza lugha moja. Naamini na siamini kama kuna mtu hapa asubuhi anazungumza na sisi, usiku anajificha. Lakini mimi niwaombe tucheze kama timu kuhakikisha tunailetea timu yetu ushindi. Na kocha wetu ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kwenye hili ndo maana nasisitiza, kazi mbaya ukiwa nayo, kocha anabadilisha mchezaji akiona huna faida. Si ndo maana hata Simba tumemtoa Chama, japo Yanga wanamuona mtu wa maana. Kwa hiyo ndugu zangu, tushirikiane. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni moja, inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Sisi matawi tuhakikishe tunashikamana ili mti uchepuke. Tunaelekea kwenye mbio za Mwenge, tushirikiane, kila mtu kwenye eneo lake. Watendaji, kasimamieni miradi iko kwenye maeneo yenu. Miradi ile isipokuwa mizuri, tunaanza na wewe kwa sababu hautufai. Mradi upo kwenye kijiji chako, kwenye kata yako, unasuasua, unasubiri DC aje atoe maelekezo. Mtendaji wa kata, unajua mamlaka yako. Eti ndugu yangu wa Nyang'hwale, yule kule mtendaji wa kata, si unajua mamlaka yako? Basi wote tukatimize wajibu wetu.